Jumanne tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa 8 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga mtegoni, mechi tano za kwanza, kuumana na Simba Oktoba 18. Na habari nyingine nasema Dr. Mwakyembe aguswa na sakata la Morrison. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kocha Barcelona atimuliwa rasmi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema kisasi, siku 60 za Morrison kuigeukia Yanga Sports Club. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza kutimua vumbi Septemba 6, Simba na Yanga kuumana Oktoba 18. Roma Mkatoliki aukana wimbo wa Lisu Shujaa. Habari kamili katika ukurasa wa 25. Mgogoro wa kiuongozi wanukia Coastal Union, wanachama wasema hawautambui, wataka uchaguzi mkuu. Dr. Mwakyembe asikitishwa na Morrison, Simba na Yanga. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ajimwamba fai kulipa kisasi kwa Simba. 4-1 mabao iliyofunga Simba dhidi ya mahasimu wao Yanga Sports Club msimu uliopita. Maguire asikitika kutolewa Europa. Fountain yaongoza ligi ya wasichana. Na habari nyingine nasema kocha Vandenbroeck Sven aanza kutoa dozi Simba. Romy Jons atoboa siri. Ni siri gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yatangaza kishindo kingine usajili wa mapro. Ibenge kutoa baada ya kutwaa ubingwa wa Afrika. Dr. Msola atakiwa kujieleza TFF. Dabi ya kwanza Simba Yanga kupigwa Oktoba 18. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga nani zaidi Oktoba 18. Majibu kwa Mkapa, Matola asema wamekamilika, wanajangwani wasema subirini. Yanga yaanza na Tonombe Kisinda. Aubameyang akubali kusaini mkataba. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba Oktoba 18. Kipigo cha Sevilla champa akili Soshia. Simba ilivyonyakua wachezaji Gor Mahia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kocha Barcelona atua Yanga Sports Club. Dr. Abasi awasuluhisha Mbasha Mchomvu. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema e bwana Yanga yaanza kibabe, Kisinda Mukoko imeisha. Kumenoga Simba raha. Morrison Bwalya, hiyo Simba mpya hatari. Bwalya versus Rasta ni vita Oktoba. Lionel Messi kauwasha moto upya huko Barcelona. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema tatizo ni Sancho, Scholes sasa afunguka kinachoiua Man United. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5. La gazeti Juventus wana jambo lao. Gazeti Burudani linapambwa na habari kubwa inayosema mkongo mpya Simba gumzo. Milioni 90 Kigingi Sven kutua Yanga. Yanga Sports Club ya hesabu saa kulipua bomu. Kichuya amwaga mazito. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ninja ataja sababu kukwama ughaibuni. Na habari nyingine nasema Zahera afunguka usajili Gwambina. Lady Jaydee awaacha milango wazi wasanii. Habari kamili katika ukurasa wa 22.
Na gazeti Dimba linapambwa na habari kubwa inayosema Bwalya ametua, Simba yaendelea kuitesa Yanga. Luis kurejea mapema Simba. Yanga ya hapa kuitikisa nchi. Baada ya dili la Senzo sasa ni usajili hatari. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Dakika 36 za pendo ulingoni. Ndiye mwamuzi aliyewahukumu Hassan Mwakinyo Shibangu Kayembe. Yanga Sports Club yasema Morrison hatocheza Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Senzo afuata jambo la Yanga Sauzi. Yanga ya mtimua kigogo wa masoko. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Wachezaji Barcelona wamwaga machozi. Na gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.